Na bila shaka mwalimu amemwinua kijana nambari 16 mgongoni kwa ajili ya kwenda kufungua aidha uzinduzi wa mapenati ya fainali kabisa. Mkebe Ramadhani uso kwa uso kwa golikipa Jise. Kipenga cha moto kimepulizwa, amerudi hatua kaza mwamba na kuangalia rosa ya imewekwa katika nyavu, nyavu zimekubali, amefungua kabisa. Uzinduzi wake umekwenda vizuri sana na alimpa tano golikipa. Angekuwa na nguvu tu kidogo, alitakiwa kupush mpira huo, lakini mpira ulimzidi nguvu. Medical team na wao wamemwinua nambari 17 mgongoni, Lavi Kashin amepewa dhamana na macho kwake kijana huyo nambari 17 mgongoni Lavi Kashin kwa kwenda kucheza penalty ya kwanza kabisa kwa upande wa medical team, na golikipa Atome Kashindi save akimwangalia kwamba mpira unatakiwa kupeleka eneo gani, anacheza cheza hapo pembeni, akicheza cheza medemede, kijana nambari 17 amerudi nyuma na kuangalia nyavu, nyavu zimekubali. Hatimaye bendera ya ushindi kama wamegawa pasu kwa pasu hivi, magolikipa wote wawili bado wanakota furusi la udongo kabisa. Pede Sport na wao wamemuinua kijana nambari 26 mgongoni kwa zamana ya kwenda kucheza penalty. Teni wa pale alifuatisha mpira kijana na utulivu wa hali ya juu, na golikipa na yeye hapa Jeste Barak uso kwa uso kabisa na yeye akimwambia kwamba mpira unatakiwa kuweka eneo gani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutangaza, siku kuletea mambo mengine. Na kijana nambari 26 mgongoni Teni wa Rafir amekwenda kuangalia, no! Imewekwa hiyo gol. Yesu amekwenda wapi? Nitafutia alipopelekwa huko, alitolewa katika kijiji chao na hatimaye sasa hivi itafutie naye hapo kizani. Ameinuliwa kijana nambari 15 mgongoni kutoka Medical Team. Ni moja kati ya vijana ambao walifanya kazi kubwa sana, Thomas Kabwe, kwa ajili ya kwenda kucheza penalty. Bila kusahau huyu ni mlinzi wa upande wa kulia, ameplay sana katika zile dakika 90, ni kwamba amecheza sana. Kijana alikwenda akaushika mpira tu akauangalia kwamba anatakiwa ni fanye kitu kimoja au kingine. Nyuma ya mpira, penalty ya pili kwa upande wa Medical, amejishika kwenye kiuno akimwangalia Atome, nikupeleke wapi? Atome alichochagua ni kwenda Makera Mvugo, imewekwa. Alipigizwa tu magoti akiambiwa kwamba wewe unatakiwa leo ni siku ya Jumapili, sali hapo ulipo. Kijana analia, bado hakuamini kwa hiki kinachokwenda kutokea kabisa. Amelia kabisa, kijana mdogo sana, aliweka mpira kwenye nyavu.
Ongea mwingine ashasimama.
Ni kwamba timu ya Pede Sport na wao wamemuinua kijana nambari 12 mgongoni Renato Joshua, ndiye anayekwenda kucheza penalty. Amepewa zamana na mwalimu ya kwamba unatakiwa kuhakikisha umeweka mpira huo kwenye nyavu za Medical. Ni kwamba zote zinazokwenda kuchezwa hapa penalty zinawekwa kwenye nyavu na nyavu zinaitikia. Tushuhudie penalty kutoka kwake. Kijana amekwenda kurudi nyuma, imewekwa, nyavu zimekubali. Ameinua mshale kwamba nimegonga, nimeupiga mwingi. Tumeshangilia Medical team na wao wamemuinua kijana mwingine hapa, bila shaka huyu atakuwa ni nambari 13 best player, na yeye alitoka kwa nje kwa ajili ya kuja kucheza mikwaju ya penalty na mwalimu alimpa dhamana hiyo. Bila shaka jina lake hatujalipata katika kitabu hicho cha uzima, tunatumia namba yake kama kibali cha kumtambulisha hapa katika TV yetu ya Mauzo TV Classic, nambari 13 mgongoni. Mwamuzi naye akimwambia kwanza, unatakiwa kupunguza pressure na mpira unatakiwa kucheza ukiwa hapo. Umeelewa kijana? Kwamba sio kesi mwamuzi. Kijana amejishika kwa kiuno na kumwangalia Kashindi atoa msevu, akimwangalia kijana Imewekwa katika nyavu, akimdanganya tu kidogo kwamba mama mzazi, akishabikia kwamba nina furaha, furaha isiyo kifani katika nafsi yangu. Ni Abdul Messi nambari 7 mgongoni, anakwenda kucheza penalty ya 4 ya mchezo ambaye alikuwa na nafasi nzuri katika zile dakika 90 za kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili, na hatimaye sasa amepewa dhamana kwenda kucheza penalty ya 4 kwa upande wa Peda Sport. Amerudi hatua kadha na kuangalia maka imegonga kwenye mtandao panya na hatimaye akakubali kwenye nyavu. Golikipa huyo sijui kama mpira huo alikwenda kushuhudia au la. Golikipa tafsiri yake kwamba ni kama alikwenda kuona tu, ni moto. Medical team na wao ni kama wamemuinua mchezaji namba 8 mgongoni Emmanuel Master, Emmanuel Master ambaye ni Mido amepewa dhamana na yeye ya kucheza penalty ya 4 kwa upande wa medical team. Uliambiwa kwamba Zega Linari kijana ameamua kurudi hatua kadha wa kadha nyuma, akimwangalia Atomic Kashindi save, akaangalia na kupiga hatua kwanza ya pili, nyavu zimekubali, amepigiza magoti tena. Ni kwamba mipira yote imewekwa kwenye nyavu. Peda Sport na wao wamemuinua kijana mwingine, amepewa dhamana ya kucheza penalty ambayo ni penalty inaweza ikawa ni penalty ya ushindi kwa upande wao. Nambari 5 mgongoni, mwalimu alimpa dhamana ya kucheza penalty. Jedera wa Kilongo alichukua mpira na kupanga hapa, akimwangalia golikipa Juste ya kwamba unatakiwa kwenda eneo gani. Juste naye akipewa dhamana ya kusema kucheza penalty hii ni uso kwa uso kabisa. Kijana amejishika kwenye kiuno, mashabiki kama wanamwamini hivi. Kijana ameamua kurudi hatua kadha, imegonga na kuweka kwenye nyavu. That's long, akidanganya hivi na kumwambia che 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 chechemea. Uwanja umekubali, uwanja umekubali moto. Bila shaka nambari 10, nambari 9 mgongoni kumrazi amepewa nafasi ya kucheza penalty na uwanja umekubali ya kwamba atoa amesave. Mashabiki wakijitokeza kwa wingi katika uwanja kabisa huo wa JH Bilombe. Bila shaka mimi ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, unaweza ukaniita Braziliano kwenye upande wa microphone. Nimesafiri naye J Modo, na sasa ni penalty, kijana amerudi hatua kadha kutoka bedi kwa timu nambari 9. Anaangalia, imekataa kuingia katika nyavu. Hatimaye furaha, huzuni, masikitiko kama nayo unakubali ukiwa wapi? Peda Sport wameibuka kuwa kinara wa taji hili la kwetu kabisa kama Mauzo Academy Cup.